Kwa majina naitwa Mheshimiwa Sam Lokales, MCA kutoka Tirioko. Tirioko iko Tiaty Sub-County, Tiaty Constituency, Baringo County. Leo niko na jambo ambalo limeweza kutushangaza kama wakaaji na kama kiongozi kutoka Tiaty, kwamba hapo jana tumeweza kuona county government ikiongozwa na deputy governor na the entire department ya health wakilaunch a tuk-tuk na wakaita ni ambulance ambayo inaweza enda upande wa Tiaty. Mimi sina shida na tuk-tuk. Mimi sina shida na kampuni ya tuk-tuk. Mimi sina shida na wale wahisani walitoa tuk-tuk, kwa sababu hii ninaambiwa kwamba Dandelion Africa waliweza kudonate hiyo tuk-tuk kwa Baringo, kwa county government of Baringo. Na Dandelion Africa ni group of women ambao wako hapa Nakuru, based in Nakuru, na wanasaidia wamama, wanasaidia vijana kwa mambo ya empowerment, wanafanya pia mambo ya advocacy kwa mambo ya wamama. So ni watu ambao wameweza kusaidia sana, kwa sababu mimi I have attended some of the meetings ya Dandelion na nimeona kazi yao kubwa ni mambo ya advocacy, capacity building communities na kufanya awareness kwa communities kwa mambo ambayo inahusu mambo ya childbirth, mambo ya maternal care, mambo mengi na pia kufanya mambo ya empowerment of youth. Lakini sasa every NGO, every organization, every partner ambaye anakuja Baringo County lazima kwanza kabla hajafanya jambo anauliza the department ambayo wanahusika na. Kama Department of Health tuko na Dr. Solomon Sirma, tuko na Dr. Evans Kangogo, tuko na Dr. Nancy Chesire. Wote ni doctors, wamesoma mpaka kiwango cha juu ya masomo ambayo inahusu mambo ya afya. Lakini swali ni kwamba surely mkaangalia Baringo yote mkaona mali hiyo nini inatosha kupelekwa ni Tiaty. Tiaty hata saizi Land Cruiser ambazo zinafanya pale, Land Cruiser ambayo iko Akwichatis, Land Cruiser ambayo iko Chemolingot na iko Tangulbei, tuko na 3 Land Cruisers kwa the entire Tiaty ina serve na 3 Land Cruisers out of 28 Land Cruisers ambayo iko Baringo County. Out of 28, 3 peke yake iko Tiaty. Kumaanisha Tiaty imekuwa marginalized kwa mambo ya afya kwa Baringo. Tiaty imekuwa marginalized mpaka kiwango ya kwamba wakati tuk-tuk imefika ndio wanapewa tuk-tuk. Tuk-tuk haitafika hata Parpelo, tuk-tuk haitafika Tangulbei, tuk-tuk itaenda wapi kwa Nasir kwa Churo, tuk-tuk itaenda wapi kwa Tirioko, itaenda wapi kwa Koret, tuk-tuk itaenda wapi kwa Koloo, itapanda hiyo nini mlima ya Koloo kweli? Kwa hivyo mimi kama kiongozi nimekataa. Nataka niwaombe wale wahisani ambao walitoa tuk-tuk, sio kwa ubaya, lakini wajaribu kuona kama kuna mtu ambaye anaweza pewa kama gift. Kuna yule mzee ambaye alifanya kazi mzuri, delivery of 700 women, delivery of 700 women in one dispensary ambayo ni Ngoron dispensary, na ilikuwa captured. Na mimi najua watu wa Dandelion pia walikuja mpaka wakamhoji, lakini mimi nashangaa wakati hiyo nini ingepelekea huyo mzee atumie tu kwa local running zake. Huyo mzee mwenye amekuwa nurse, amekuwa midwife for over 64 years now. Hii ni the 64 years akifanya hiyo kazi. Wange reward huyo mzee instead of announcing it, putting it na kuinua hiyo flag ya county ku flagging a tuk-tuk. In fact, mimi na feel shame. I'm very shameful as a member of Baringo County Assembly kwamba old governor, deputy governor ana flag tuk-tuk. Hakuna kitu kingine tungeweza kufanya. Hiyo ni kitu unaweka kwa lori, unatuma driver na labda director wa health, unaambia peleka hii kitu mahali fulani na inatosha. Than sisi tunaweka Baringo County kwa map ya Kenya kwa njia mbaya. Wakati Ministry of Health ilitoa ambulances mbili, wakati huo PS alikuwa ni PS Julius Korir, alitoa ambulance mbili na moja akasema itaenda Tirioko Ifanye kazi kwa sababu kulikuwa na mambo ya malaria sehemu ile. Wakati hiyo ambulance zilifika Baringo hivi, moja ikachukuliwa ikawekwa Kabartonjo, moja ikachukuliwa ikapelekwa Mochongoi. Sasa kwa sababu sisi hatuna haki yetu, they continue marginalizing us, ndio wameona sasa tuk-tuk ndio ya maana kutupea. Mimi nitakataa, sitakubali hiyo kitu ipeane kwa mwenye aliomba hiyo kitu, kama ni Robert Aule apewe. Baringo County iko na budget kubwa. Mimi nakaa katika committee ya budget katika Baringo. Na Baringo County Health Department ndio iko na budget kubwa kwa all departments za Baringo. Mbona wasinunue ambulance ya Tirioko? Mbona wasinunue ambulance ya Kolowa? Mbona wasinunue ambulances kwa mahali hatuna ambulances? Kwa sababu sasa wakati huu kwa karne hii ya 21, jameni kweli, ambulance ambayo sisi Baringo tuna launch ni ambulance ya tuk-tuk. Hiyo inaweza fanya kwa Nakuru hapa, inaweza fanya, nimeona Lamu huko imefanya, kwa sababu Lamu is a landlocked area. A county ambayo ni landlocked na kuna barabara zimeundwa within Lamu. I visited Lamu, nimekuwa pale Lamu na nimeona Lamu ni mji mzuri sana, na tuk-tuk inatosha pale kwa sababu hakuna mahali inaenda mbali, haina hata, haiwezi fika hata 10 kilometers umbali wa Lamu County. Kwa hivyo mimi nataka nimsihi Dr. Sirma, nataka nimweleze Governor Cheboi kwamba buy a real ambulance for the people of Tirioko. Buy a real ambulance for the people of Tiaty. Don't blackmail our people by giving a donation of a tuk-tuk to the people of Tiaty. You are blackmailing us. Hii ni ile kama tiripka, wakati wetu wazee walikuwa wanabeba watu na ile miti vijiti inatengenezwa na inawekwa ngozi, alafu mtu anabebwa. Hiyo ni tiripka. Sasa unatuletea ile ya old age, wa mambo ya 17th century, wakati wa 21st century tuko. Kwa hivyo mimi nimesikitika na nataka niombe department ichukue haraka na waweke budget haraka kwa hii budget ambayo tuko tunakalia sasa, waweke budget ambulance ya Tirioko, ambulance ya Kolowa, ambulance ya Tiaty, mahali hakuna ambulance waweke ambulance. Wasituhadae, na sisi hatuwezi kubali. We are equal to other Kenyans. Despite being marginalized and minority community, we are not lesser people. We are not lesser community. We are not lesser children of God. Sisi tuko equal to any other person ambao wanastahili kupewa kitu mzuri. Sasa tuk-tuk, ndugu yangu, hey, haiwezi tembea pale Baringo. Land Cruiser peke yake mpaka iwekwe four wheel ndio itembee kwa barabara za Tirioko. Ni wapi sasa tuk-tuk itatembea? Ni wapi tuk-tuk itafanya kazi? Sasa si wanunue Land Cruiser kuliko kutupea tuk-tuk. Hiyo haitatembea, itakufa kabla haijafika mahali popote kwa sababu haina maana. Sawa.
Kwa majina ni Maria Losile, MCA wa Loiyamorock Ward kutoka constituency ya Tiaty, Baringo County. Siku hii ya leo nimesimama hapa kukashifu kitendo ambacho department yetu ya health Baringo waliweza kufanya, kwamba kulikuwa na donation kutoka watu wasanii, wahisani wetu wa Dandelion. Alafu ikawa kwamba ilikuwa inalaunchiwa hapo jana. Jambo la kushangaza kabisa ni kwamba hiyo tuk-tuk, kulikuwa na sijui wanaita ambulance, lakini ni aina ya tuk-tuk. Ikawa inalaunchiwa kwamba ati hii ambulance aina ya tuk-tuk inapelekwa kule Tiaty, ambayo sasa eneo hilo ya Tiaty sio mahali rahisi, sio mahali tuk-tuk inaweza kutembea. Imetushangaza sana kama wakaaji wa Tiaty, na mimi kama kiongozi wa Loiyamorock, imekuwa jambo la kusikitisha sana, kwa sababu sisi tunashangaa kwa sababu hata magari ambayo yanatembea kule Tiaty yanapata challenges mingi, hata aina ya Land Cruisers zinaenda zikiharibika. Sasa ikawa kwamba ati ambulance, na si ambulance, ni kitu kingine tunaona katika hizi matown, ni tuk-tuk. Jamani, hilo si jambo la kufurahisha hata kidogo. Tunapewa tuk-tuk ambaye haiwezi, tunajua ya kwamba haiwezi hata kutembea kwa barabara kutoka Kabarnet mpaka Tiaty.
Tunajua kwamba itawekwa kwa lori iende isukishwe Chemolingot, alafu tuambiwe ati hii ni services ambayo tumepewa kama watu wa Tiaty. Itawezekanaje? Kwa hivyo sisi tunataka kuuliza department yetu ikiongozwa na Mheshimiwa Solomon Sirma. Yeye ni daktari ambaye anaelewa kwamba aina ya tuk-tuk haiwezi kusaidia katika eneo ya Tiaty. Kwa hivyo tunaomba kabisa hiyo, kama mnaona hatuwezi kulaumu watu wetu ambao waliweza kudonate. Tunajua ya kwamba wanafanya kazi yao mzuri, lakini ikawa aje katika eneo yote ya Baringo ikaonekana kwamba hii tuk-tuk iende Tiaty. Hii ni madharau, tunaona ni madharau ya hali ya juu kwa viongozi wetu, haswa gavana wetu. Anaelewa kwamba Tiaty haiwezi, hiyo gari ya aina ya tuk-tuk haiwezi tembea. Kwa hivyo tunataka kuambia watu wetu wa Dandelion, donation yenu tumepokea kama watu wa Baringo, lakini haiwezi kufanya kazi ya hospitali, haiwezi kufanya kazi ya kuokoa maisha ya watu. Kwa hivyo wapeane tu kama donation, isaidie hata vijana, iweze kusaidia hata wakina kikundi ya wakina mama. Haiwezi kusaidia kuokoa maisha. Tunajua hiyo ndio jambo la kwanza, haiwezi okoa maisha. Badala yake hata it will even cost lives than saving life. Muda gani tuk-tuk kweli inaweza kukimbiza mtu kwa hospitali? Haiwezekani. Kwa hivyo sisi kama viongozi kutoka eneo ya Tiaty tumekashifu, tumekataa, hatuwezi kubali, kwa sababu watu wetu wanaumia. Sisi tumekuwa tumekandamizwa, tumekuwa tumedharauliwa, tumekuwa tumenyanyaswa kwa muda mrefu. Na kwa hivyo kwa hii wakati hatuwezi kunyanyaswa kama sisi kama viongozi tunaangalia kwa macho yetu. Hatuwezi kubali. Sisi tunataka kuambia gavana wetu wa Baringo kwamba ambulance inunuliwe. Inunuliwe kwa watu wa Tiaty. Ambulance ambayo ni aina ya Land Cruiser ambayo inapita katika terrains hiyo mbaya mbaya, inapanda milima ikishuka. Tunataka ambulance ambayo ni aina ya Land Cruiser. Kwa hivyo sisi tunaomba kwamba hiyo ingine ikae Kabarnet ama ipelekwe Marigat, kwingine ambayo inaweza kutembea within, ama wapee vijana. Ama vile mwenzangu ametaja kwamba kuna mzee ambaye yeye amefanya kazi mingi ya kuzalisha wakina mama sijui zaidi ya 700. Na kwa hivyo huyo mzee anafaa, yeye ndiye anafaa kupewa hiyo. Hawezi kufanya naye services yake kama wakati huu ambaye hata anaweza kuzalisha wakina mama akiwa hapo, akiona yule ambaye amekuwa na anaweza kukimbiza mahali iko ambulance ambaye ni mzuri, anakimbiza kwa hospitali ambaye iko karibu. Lakini sio kwamba ati watu wa Tiaty wamepewa. Hiyo ni aibu kubwa sana, hatuwezi kubali. Na kwa hivyo sisi tunaomba ya kwamba ambulances ipewe katika eneo ya Tiaty, ipewe kule Nasur ambaye ni area ya mbali sana kule Amaya, pia hata area yangu ambaye ni Loiyamorock hatuna hata ambulance ambayo inaweza kupanda kule milima ya Paka. Kuna milima tunaita Paka huko mahali GDC wanafanya kazi. Kwa hivyo hiyo haiwezi kupanda hata hiyo, hata kutembea, wacha hata kupanda milima, hata kutembea, kwa sababu area yote ni rough road. Sasa tuk-tuk itatembeaje kwa rough road? Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba tumekataa, tumekashifu na hatuwezi kubali. Vile ninavyoona hiyo aina ya tuk-tuk, mimi kama mama ambaye inaelewa yale wakina mama wanapitia katika hiyo area, tumeweza kupoteza wakina mama wengi wanaotaka kujifungua. Mama akitaka kukimbizwa hospitali hawezi kufika kwa hospitali kwa ile aina ya Land Cruiser ile ya kawaida. Lakini sasa tunaona kwamba tunapewa tuk-tuk ambaye hata pikipiki peke yake inashinda kwa mwendo. Sisi tunaona kwamba hii ni kunyanyaswa na tunaona tunapoteza maisha ya wakina mama wengi. Tunaona si mzuri. Mimi kama mama ninaona ya kwamba hii ni jambo la kusitikisa sana. Tumestuka kwa sababu najua yale wakina mama wanapitia.